Juma. Nimeambatana na wenzangu wa watatu hapa. Sisi ni wanafunzi tunatoka Chuo Kikuu cha Waislamu, lakini pia tunasomea sheria. Ndugu mgeni rasmi, ningependa kusema kitu kimoja. Kwanza tunashukuru TENMET kwa kuona umuhimu wa sisi vijana ambao ni wadau wa sheria, kwa sababu tunatambua kwamba katika mambo yote ya kimsingi ambayo yanaweza kuleta chachu na hamasa na serikali kufikia azma yake katika maboresho ya elimu ni kuweza kuhakikisha vijana wanakuwa wanatambua haki na wajibu wao hususan katika upande wa elimu. Wanapaswa kutambua kwamba hii ni haki ya kikatiba, sio kwamba tunazungumza tu pamoja na miongozo mingine. Kwa leo tumeweza kufanya hilo, tumekaa na vijana, tumewaelimisha haki zao, lakini pia tumepata nafasi ya kukaa na vijana wenye ulemavu, tuwaonyeshe kwamba wao sio vijana wa tofauti, wana haki na wajibu kama vijana wengine katika kupata elimu na mambo mengine. Kwa tunashukuru sana na tunapenda kutumia nafasi hii kwa TENMET, lakini pia kwa viongozi wa halmashauri na mkoa, tuko tayari kujitolea katika kushiriki kikamilifu kwenye masuala yote ambayo yanakandamiza, lakini pia yanarudisha nyuma azma ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana.
Chuo Kikuu cha Kiislamu MUM nimefanya nanyi kazi sana, yaani nilipo na nyinyi mpo, nilipo na nyinyi mpo. Ni nadhani ni chombo pekee kilichonishiriki
Kimoja tu ya ni hiki tu.
ni hiki tu. Kwa kweli MUM, hata juzi niliwakosa kwenye kikao fulani, nikauliza MUM yuko wapi, na ndio tegemeo langu kwenye mambo yangu. Niwashukuru sana kwa moyo huu wa kujitolea.